Hi family, this is the Lucky Mom. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. Today nataka kuambia watu ukifika kwa Mwarabu kuna zile sheria unapewa. Kwa mfano unaambiwa hapa hakuna kuongea na majirani. Hapa ukitaka kitu unaambia Waiguru. Waiguru ni ule mama wa nyumba pale. Usiongee na Waititu kama kuna wavulana wakubwa kwa hiyo nyumba unaambiwa usiongee na wao. Ukiwa na shida unaongea na mama. Ukitaka kitu chochote unaongea na mama. Unaambiwa usishautie watoto, usipige watoto. Kuna zile sheria unapewa ukishafika pale. Naweza kuambia uzishikilie. Ukishikilia hizo sheria utaishi vizuri sana na Mwarabu. Kuna wale watu wako na kiherehere. Na mimi kuna wale watu wanasema, oh, unaambia nani? Hapana. Na I'm creating awareness. That is why nimeamua ku create awareness. Kama umeambiwa usiongee na Waititu, usiongee na vijana wake, nyamaza. Ndio tunajua unajua kizungu. Unajua kuna wale watu wako na kiherehere wanasema, oh, Waiguru wangu haelewi kizungu. So mi naweza ongea na vijana wake, hakuna shida. Kwa sababu sitaweza kumuinterpretia. Sheria ulipewa namba 1, uliambiwa ukiwa na shida ambia Waiguru. Ukitaka translator ataita mtoto wake hapo karibu. Wacha kwenda kuongea kando, anaona ni kama hujamheshimu. Na hiyo itakuletea shida. Wewe kizungu yako wekanisha, utarudi nyumbani ukuje kuongea kwa sababu itakuletea shida. Unasema, ah, huyo Waititu wangu ndiye anaelewa kizungu, Waiguru haelewi. So mimi lazima niongee. Unajilazimisha kuvunja sheria. Umepewa rules za hiyo nyumba, unajaribu kuzibadilisha. Hivyo ndio unastukia mtu amewekewa sumu. Kwa sababu sasa yule mama atafikiria maybe wakati uliongea kizungu na mtoto wake alikuwa anakukatia ama ulikuwa unamtongoza. Hivyo ndio watu wanawekewangwa sumu. Si ati watu wanatongoza. Hivyo ndio watu huwekewa sumu. Kwa sababu ulikataa follow rules za hiyo nyumba. Usiongee na majirani. Wewe unajifanya mwerevu na unaanza kuongea na majirani na umekatazwa na huwezi jua hao watu walikosania nini. Those are relatives staying together. So kama hawako in good terms, usijionyeshe sasa unataka kuongea na wao. Unajifanya mzuri aje in a foreign country na mwenyewe alikukataza. Ukifuata sheria ya ile nyumba ambayo umepewa, utakuwa na kazi rahisi na maisha yako itakuwa rahisi kwa hiyo nyumba. Kwa hivyo tuache kiherehere mingi. Na wale wenye wanasema ninaambia nani, kama ukiona hii post yangu haijakufurahisha, inamaanisha sio wewe.